Umwambie mume wangu aende akafanye masharti tulioambiwa na mizimu ili asije kuzulika mume wangu pamoja na mtoto wangu. Naomba unisaidie.
Kwanza mimi sio niliyokupa masharti. Masharti walikupa mizimu. Mimi hayanihusu kabisa. Kwa hivyo cha kukusaidia tu unatakiwa uongee na mizimu wewe mwenyewe. Wakikukubalia sawa, wakikukatalia basi. Pita, simama pale. Subiri sasa niongee na mizimu, alafu utawaeleza shida yako. Nokema, nokema mizimu yose. Mizimu yose kwa bibi Kolelo. Nokema. Nokema mizimu yose. Mizimu yose, mizimu yose kagone nokema. Mwana huyu kaja aliyekosea masharti. Ana shida, anahitaji kuongea na nyinyi, ana jambo lake. Naomba mumsikilize. Ongea.
Mizimu, mimi naomba mnisaidie. Mumsaidie mume wangu pamoja na mtoto akafanya yale masharti yote mliotuagiza ili wasije kupata madhara.
Mizimu mmemsikia? Anahitaji majibu yenu.
Hakuna cha msaada, hakuna majibu tofauti na yale, hakuna msaada wowote anaweza kupata.
Ndio.
Cha msingi, kwa vile shaharibu masharti, ataendelea kutumikia adhabu vile vile. Tena na mara atoke hapo, atoke.
Ondoka. Mizimu imekukatalia. Wamesema hawataki mambo uliyoyaongea hapa.
Ulaila, binti Ulaila, usiogope, hatuna nia mbaya. Lengo langu ni kukusaidia. Naomba unisikilize. Baba yako na mama yako walienda kwa mganga, na huo ndio ukweli. Lengo wapate utajiri. Mashallah, utajiri wakaupata, lakini basi sambamba na kupata utajiri wakakosea masharti, na hivyo kikapelekea mama yako apotee. Ili aweze kurudi, kuna mambo yanatakiwa yafanyike. Moja kati ya sharti walilopewa, baba yako inatakiwa alale na wewe, yaani ashiriki na wewe. Asipofanya hivyo, wewe utateketea na mama yako hautakuja kumuona kamwe. Hivyo ili usidhuruke, ili usiweze kupata madhara yoyote, inatakiwa ulale na baba yako. Hapo ndipo hautaweza kuangamia, na hapo ndipo pia mama yako atarudi. Dr. Hudi, kimbunga bwana upepo.
Ndio. Ndio.
Tumefanya kazi na wewe kwa muda mrefu sana.
Ndio mizimu.
Unatutii, unatusikiliza, unatuheshimu kufanya yale tunayokuelekeza.
Ndio mizimu.
Lakini umetaka kutokea kidogo. Hakuna kumpa mtu msamaha.
Ndio.
Mtu yeyote akikuomba msamaha, hakuna msamaha, hakuna msamaha, hakuna babake na msamaha.
Ndio mizimu.
Na hivyo unapaswa kujiandaa. Kuna msitu unatakiwa uende ukafanye kazi.
Ndio.
Ukifika huko nitakupa maelekezo.
Sawa mizimu.
Jiandae kwa ajili ya kazi hiyo kwenye msitu utakayoelekezwa.
Sawa. Sawa, nashukuru sana.
Baba, sasa hivi kila kitu nakijua kuhusu masharti yenu mliopewa kwa hao mizimu, kila kitu nakijua. Kwa hivyo baba, nachokitaka hapa ufanye kama ulivyoambiwa na mizimu.
Wewe ulikuwepo?
Mimi sijakuwepo, lakini mzimu kanitokea nani na kaniambia kila kitu. Kwa hiyo naomba ufanye kila kitu mlichoambiwa.
Kwa nini unaamini vitu ambavyo au vya kuambiwa ambiwa wakati wewe hujakuwepo, wakati sisi tunapewa hayo masharti?
Kwa sababu huu utajiri wenu mmepata kwa masharti. Kwa hiyo mnatakiwa mfanye vile vile hata kama mama hayupo.
Mimi si ndo baba yako? Sasa kama mimi ndio baba yako, ninakwambia sikiliza sana.
Utabaki hapa na mambo yote niachie mimi.
Nokema mizimu yose kwa bibi Kolelo. Nokema. Nokema mizimu yose. Mizimu yose kagone. Nokema. Alorente se vartois. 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 Sasa nimekuita hapa. Nimekuita hapa ili umshikilie yule msukule pale, kwa sababu kakosea masharti ya mizimu. Kwa hivyo, kwa sababu kakosea masharti ya mizimu, mizimu imempa adhabu na adhabu yenyewe ndio ile pale. Hivyo utakaa naye pale mpaka mizimu siku ikitaka yenyewe kumtoa ndio itamtoa pale. Umenielewa? Utakiwa kumwachilia, unatakiwa umshikilie, unatakiwa umshikilie, unatakiwa umshikilie na hautakiwi kumwachilia hata mara moja. Alorente se vartois. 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 Mizimu yose ikagone.
Mganga. Odi mganga.
Wanalia, wanalia, waliolagwa wanalia. Wanalia, waliolagwa wanalia. Unasemaje?
Samahani sana. Yaani nimechanganyikiwa, naishi bila ya amani. Nilikuwa nakuomba sana unibadilishie masharti haya, masharti ni magumu sana.
Kwa hivyo umekuja hapa kwa ajili mimi nikubadilishie masharti? Hakuna tatizo. Sasa kuna sehemu ya watu ambao wanahitaji kubadilishiwa masharti. Hiyo ndio sehemu natakiwa wewe nikupeleke.
Sawa, mimi nitafurahi sana.
Haya, twende. Waliolambwa wanalia, waliolambwa wanalia.
Sisi majini hapa baharini umekuwa ni mkubwa sana mpaka tunakosa amani. Unaonaje jini Sumu?
Mimi ninachokiona hapo Maimuna ni bora tuondoke twende sehemu nyingine au kwenye miti mikubwa. Amani ikiwepo tutarudi.
Inasikitisha sana majini mlokuwa kwenye himaya yenu kwa muda mrefu, leo hii mnataka mkimbie. Sasa mimi jini Mariam sitotoka katika hii bahari. Nitatumia nguvu zangu alizonipa Mwenyezi Mungu kujilinda hapa baharini. Mimi ndo jini Mariam.
Hatutaenda milimani, hatutaenda kwenye maporomoko, hatutaenda mapangoni. Mimi nafikiri na wazo. Unaonaje tutoke tukajigeuze kuwa binadamu tukaishi kuna binadamu? Kutokana na binadamu wana hekima lakini pia wana busara ndani yake. Unaonaje Marcus?
Tukizoea mazingira yao huko duniani itakuwaje Zulea?
Haina shida, haisumbui wala hata. Kwa sababu binadamu tutakarimiwa vizuri, tutakaribishwa na tutaishi, tutazoea mazingira yao mdogo mdogo, yani tutaishi kwa amani zote na upendo.
Tutaenda.
Sawa, haina shida.
Wewe usihitaji kubadilisha masharti. Sasa hapa ndio sehemu ya watu wanaobadilishiwa masharti.
Sawa.
Subiri, nikubadilishia masharti.
Sawa.
Alorente seva.
Ah, mistaki.
Hapa ndio sehemu ya kubadilisha masharti. Sasa
Mistaki. Mistaki.
Njoo hapa tukubadilishie masharti.
Staki, staki.
Alorente seva.
Majini, majini naomba msaidie. Tuli wote mliokuwepo hapa. Naomba msaada. Mke wangu, kaka msukule, mimi mwenyewe na kila tunaweza nikafa. Naomba msaada. Ah, naomba msaada. Nisaidieni. Nisaidieni. Naomba msaada.
Msaada umepatikana.
Sisi ndo majini ya baharini, sisi ndo wazao wa baharini. Tutamsaidia mke wako.
Naomba msaada.
Ameshikiliwa na mizimu. Hiyo mizimu sisi tutaiangamiza.
Sawa.
Tutakwenda na nguvu zetu.
Sawa.
Na hakuna ambaye anatushinda.
Sawa.
Sisi ni majini ya baharini.
Sawa.
Tutakwenda kumsaidia mke wako.
Sawa.
Usiwe na tatizo.
Sawa.
Sisi ndo tuna nguvu na majini yote yatakayokuwa nyuma yangu tutakushikilia mkono kwa mkono.
Sawa. Sawa.
Tuweze kumtoa mke wako katika hiyo mizimu.
Ndio.
Umenielewa?
Asante sana.
Sisi ndo majini na mimi ndo jini Mariam.
Sawa.
Nina nguvu.
Hakika uko mikono salama kijana.
Sawa.
Usijali.
Sawa.
Tutakusaidia wewe na familia yako.
Ndio.
Mtabaki mikono huru. Tutamwangamiza huyo mganga aliyemfanyia hivyo mke wako, Lakini pia binadamu yoyote aliyeshiriki kumwangamiza mke wako.
Ndio.
Hakika mtakuwa katika familia mliokombolewa.
Sawa.
Familia yenu itarudi kama awali. Mtakuwa na amani tele ndani ya nyumba na vitu vingine vitaendelea kama ilivyokupo awali. Kuwa na amani. Sisi binadamu ni marafiki zetu.
Nitashukuru sana. Nitashukuru.
Kwa hiyo tutakusaidia.
Sawa.
Usijali.
Sawa.
Baki huru.
Asante. Asante.
Sumria! Tahalushi, tahalushi, tahalushi. Sawa, tumekubali kukusaidia kumwokoa mke wako.
Sawa.
Na kumwangamiza huyo mganga.
Sawa.
Ila kwa sharti moja.
Ndio.
Ufanye ibada na umjue Mwenyezi Mungu.
Sawa. Sawa.
Uachane na mambo ya waganga.
Sawa.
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 Umenielewa?
Nimekuelewa. Asante sana, asante sana. Sawa.
Sumria! Tahalushi, tahalushi, tahalushi.
Mimi jini Mariam nimekuja kwako mganga, nataka mwachie huyo mwanamke, la sivyo cha moto utakiona. Mimi nimesema nataka mwachie, la sivyo cha moto utakiona. Nimetoka bahari ya saba, nimekuja hapa kukupa siku 7 tu, huyo mwanamke mwachie. Haha, mimi ndo jini Mariam, nina nguvu, hata majini wengine wananiogopa.
We mganga, mizimu yako inavyofanya sivyo, kuwagaia binadamu masharti magumu ili kuangamiza. Nakupa siku 7 tu, wote waliokosea masharti ukayafute masharti yao, sawa?
Mganga, kitendo cha kuwapa binadamu masharti magumu kwa kigezo cha kuwapa utajiri, hiyo haiko sawa. Tunatoa siku 7 tu, huo umeshafuta masharti yote magumu kwa wanadamu, la sivyo cha moto utakiona.
Hivi nyinyi mnafikiri mimi nawaogopeni nyinyi? Msifikiri mmekuja hapa, mimi simuogopi jini wala shetani. Mmenielewa? Mimi simuogopi mtu aina yoyote kati yenu nyinyi mliokuja hapa, hata awe mkubwa wenu simuogopi mimi. Hicho kitu cha kwanza. Na kitu kingine, hao binadamu walikuja wenyewe hapa, sikuwaita. Na mizimu ndio iliyotoa masharti na sio mimi. Mmenielewa?
Ah, wewe jeuri, sasa nitakukomesha wewe na hiyo mizimu yako.
Sikia wewe mganga, usipokubali kuvunja haya masharti utajikuta wewe ndio unafuata masharti yetu. Umenielewa? Mimi ni jini Mariam, sitishiwi na mganga yeyote.
Tutahakikisha ama zako ama zetu, tutakula sahani moja na wewe. Lazima ushinde katika hili.
Sasa kama nyinyi majini, basi nendeni mkaongee na majini wenzenu. Lakini mimi hamniwezi. Mimi naitwa Dr. Hudi Hudi, kimbunga mwenda na upepo. Hamniwezi hata kidogo, jifikaragosi. Pumbavu nyinyi.
Mganga pale wachawi na pale majini, nani atashinda? Masharti ya mzimu hayo. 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 Na mambo, mizimu ina mambo, majini wana mambo na wachawi wana mambo. Masharti ya mzimu hayo. Masharti ya mzimu hayo. Masharti ya mzimu hayo. Masharti ya mzimu hayo.